Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watazamaji popote pale mlipo duniani, leo tupo katika viwanja vya Arafa tarehe 15 mwezi wa 6 2024, sawa na tarehe 9 mwezi wa mfungo 3 mwaka 1445. Kwa majira ya hapa Maka hivi sasa pamoja na viunga vya Muzdalifa, Arafa, hivi sasa ni saa 12 na dakika 57 za asubuhi. Tupo katika viwanja vya Arafa. Ni sehemu ambayo tumefika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hali ya hewa ni joto, joto inapofika mchana linafika mpaka 43, 44. Na namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, serikali ya Saudia wamejipanga vizuri, pia vile vile kupitia na taasisi yetu ambao wanasimamia mahujaji kutoka Tanzania wamejipanga vizuri. Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Hayo yote yanafanyika ni katika kuwezesha ibada ya Waislamu ya haji iweze kuwa sawasawa. Tupo katika viwanja vya Arafa. Leo ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajifakhiri kwa malaika wake. Atawaambia malaika, je, mmewaona wote hawa waliokuja? Hawa wote wamenifuata mimi. Wamenifuata na mimi, na mimi leo nakuthibitisheni kwamba nimewafutia madhambi yao. Kwa hiyo ni siku ambayo tutamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tutambembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufutie madhambi yetu. Kila mmoja ataomba madhambi yake afutiwe. Tutaombea vizazi vyetu, tutaombea ndugu zetu, kuna wagonjwa walioko mahospitali, walioko majumbani. Lakini katika mambo ambayo hatutayasahau, mimi mwenyewe binafsi yangu sitosahau kuiombea nchi yangu, kwa sababu amani katika nchi ni moja katika masharti ya mtu kuwajibika kwenda hija. Katika njia unayotakiwa kwenda hija mpaka kufika Makka, ni lazima njia unayosafiria iwe ni njia ya amani. Sasa na huo wasifu kwa sisi Tanzania ni neema ambayo Mwenyezi Mungu ametupa. Shiita am abaita, Waarabu wanasema umekubali umekataa, lakini huu ndio ukweli. Allah ametupa, tuna neema ya amani, na kila pahala penye kizuri huwa hapakosi dosari dosari ndogo ndogo. Sasa ni neema ya amani, na tutamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuletee amani katika nchi yetu na atudumishie amani katika nchi yetu. Ni neema ambayo Mwenyezi Mungu ametupa sisi wa Tanzania, wa Afrika Mashariki, na hii lazima tuieleze ukweli. Lakini pia vile vile kwa manhaji Ahlus Sunna wal Jamaa tunatakiwa kuwaombea viongozi wa nchi ili waweze kusimama sawasawa, wawe na afya njema, waweze kutekeleza majukumu ya wananchi wao. Na insha Allah Mwenyezi Mungu awape afya njema. Nikiwa hapa Arafa, awape afya njema Watanzania wote, wale ambao kazi zao zinasimama, Allah awabarikie. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aibarikie serikali yetu, kuanzia Mheshimiwa Rais pamoja na baraza lake la mawaziri pamoja na timu yake ya watu wa usalama wote, kuanzia ngazi ya kata mpaka ya taifa. Mwenyezi Mungu awape nguvu na afya waweze kuilinda amani vizuri ya Watanzania. Lakini si hivyo tu, leo uradi mkubwa hapa itakuwa ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hadith katika Sunan Tirmidhi wa hasanahu Al-Albani rahimahullah, Mtume anasema khairu ma qultu ana wan nabiyun, uradi bora nitakao usoma mimi na mitume waliotangulia uradi huo waliusoma siku kama ya leo ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ni uradi ambao tutausoma kiasi mtu ambacho atachoweza, lakini bado vile vile tusisahau kabisa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima tumsalie Mtume katika dua zetu, na tunapomaliza mambo yetu hasa ya dua lazima tumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo itakuwa ni jambo zuri kwa kila Muislamu ambaye ametoka duniani, umetoa gharama nyingi sana kuweza kujua lile lengo lililomleta. Kikubwa ni kuwa na subra, kwa sababu hivi sasa joto limeanza tayari, limeshaanza kupanda, linafika karibuni 31, 32, lakini na uhakika tutakwenda mpaka kwenye 40, lakini ni subra. Lakini ndugu zangu watazamaji wa Saim TV na mitandao mingine popote mlipo duniani, tunajiuliza swali, Hawa masahaba kazi ya Mungu walifanya vipi? Ni mazingira magumu sana sana sana. Walifanya kazi katika mazingira magumu, sababu hivi sasa angalia katika haya mahema humu ndani kuna ma AC makubwa sana, maji ya kutosha. Angalia tumewekewa miundombinu, yani unapata maji, chai, biskuti, sawa, na sehemu za kwenda kwa ajili ya tahara zimewekwa. Lakini hawa masahaba walitembea vipi? Yani mtu kutoka Madina kuja Makka, na kutoka Makka kuja Mina, Mina Arafa, Arafa Muzdalifa, na katika maeneo mengine waliokwenda katika kutekeleza wajibu wa dawa. Wao masahaba waliifanya hii kazi. Ni mazingira magumu sana, lakini mimi na wewe mpaka leo tumeufanyia nini Uislamu na tumefanya nini? Ndio maana Mwenyezi Mungu katika Suratul Qiyama anasema balil insanu ala nafsihi basira, mwanadamu ndiyo anaijua nafsi yake. Imam Qurtubi rahimahullah katika tafsiri yake Al-Jami'u li Ahkam al-Quran akasema katika Suratul Qiyama alipokuwa anaitafsiri aya balil insanu ala nafsihi basira, qala al-Qurtubi rahimahullah qala al-Hasan basirun biuyubi ghairihi jahilun biuyubi nafsihi, mwanadamu ana kawaida kujua dosari za wenzake, hawa hawajui, huyu anafanya hivi, huyu anafanya mambo ya ajabu, huyu amefeli, huyu amepotea, huyu msimsikilize, huyu amepotea, hana dini yoyote. Lakini yeye mwenyewe yupo vipi? Basirun biuyubi ghairihi jahilun biuyubi nafsihi. Na wanasema man ayyara akhahu bidhanbin lam ya'malhu lam yamut hatta ya'malahu, ukimtia dosari mwenzio kwa jambo ambalo hajalifanya na wala hajahusika nalo isipokuwa ni tuhuma amedhaniwa, basi na wewe hutokufa duniani mpaka na wewe upate kutiliwa dosari hiyo. Tumuombe Mwenyezi Mungu atufutie madhambi yetu. Kila mmoja aangalie nafsi yake. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu siku ya Arafa. Na pembeni kuna ndugu zangu ambao wananisikiliza, ni siku ya Arafa. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu shida zetu ni shida, tumuombe Mwenyezi Mungu nzito sana, shida nzito, tusiombe shida ndogo ndogo, manake lazima tujue kwamba hapa tumekuja pahala patukufu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama amefanya umra 4 na amehiji hija moja. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufutie madhambi yetu na awape afya njema wagonjwa waliopo popote duniani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala media kama hizi zinazofikisha mambo ya kheri mpaka kufika duniani kote, basi Mwenyezi Mungu awape afya na awaongezee vipato vyao ili waendelee kuueneza Uislamu kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hapa panatosha.